Kidogo.
Nini? Hapa tayari.
Kuna ndimu unaweza ukiweka hii.
Wewe acha tu hapa tayari ni nani yangu imeshaisha shida yangu.
Okay.
Shida silikuwa ni nipate tu nani tayari. Shika. Haya bwana, asante. Tutaonana.
Njoo kwanza.
Na.
Njoo mama.
Madafu. Madafu. Matamu. Toka Zanzibar. Kizimkazi. Madafu.
Ebare.
Madafu.
Naona vitu hivi. Ufanyie moja hapo chap chap.
Karibu.
Ni shilingi ngapi?
Buku tu.
Hiyo imetulia hiyo.
Hapa ni buku. Ngoja niweke sawa sawa hapa.
Weka hapo bwana.
Na barabarani hapa wanapitaga watu wamepumua magari huko.
Maana kiwi. Chagulie zuri zuri sasa.
Usijali.
Lenye nyama nyama na nini.
Usijali. Ili kwa ajili ya maji.
Sawa sawa. Wewe bwana wewe una uzoefu na hii kazi kabisa, utaalamu kabisa, yani kujua lina nyama kiasi gani, ili lina uchanga kiasi gani, ili hali.
Wewe. Nimegundua hauna TV wewe. Hauna TV hapo, sio mfuatiliaji kabisa wa vyombo vya habari.
Kwa nini?
Wewe kwa hii juzi juzi Ikulu uliangalia vizuri habari ya mama alivyoita watu kufutulisha
Na wewe ulikuwemo?
wale, nilikuwa nimevaa kofia. Sasa leo sina kofia, wale waliokuwa wanauza madafu sasa.
Na wewe ulikuwemo?
Wewe.
Chinja moja hapo. Chinja moja, nipe la 1000. Kumbe na wewe ulikuwemo.
Kwa hiyo la maji la nyama.
Ndio maana nipe la mixa nyama, mixa maji.
Maji katikati hapo, hapo katikati hapo.
Kati kwa kati. Nipige la buku hapo.
Sawa, sawa.
I see.
Yaani haya mambo
Babu unajua mambo ya kitaalamu hayo.
ili hapa sasa.
Ngoja kwanza. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Nipe 1000 bwana. Ile buku nakupa 1000 ile.
Okay sawa. Au imechanika nini?
Lete tu. Lete tu. Alafu una kile cha kunani kile cha kuchokora chokonoa kile.
Baba niko furu, niko furu.
Mna kiomba bwana moja.
Nimekwambia tubahatishe hizi biashara.
Yaani wewe ndio maana unajua wewe.
Picha.
Ni samahani na kisu kidogo, na kisu kidogo.
Hatubahatishi hizi biashara.
Bana wewe. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Hiyo tunakaa chombeza kwa ajili ya wateja.
Chombeza time, chombeza time.
Chombeza kwa ajili ya wateja wetu. Okay, sasa hicho kisu tunatumia kwa ajili ya chombeza tu. Kwa ajili ya kukatia njia.
Au sio bwana? Nisikia kidogo.
Lakini iko hapa, ndio tunachokolea nyama.
Mwanangu hapa bana umetisha. Hapa umetisha.
Sasa kwenye chombeza zako nikuwekea na ndimu kidogo.
Nini? Hapa tayari.
Kuna ndimu unaweza ukiweka hii.
Wewe acha tu hapa tayari ni nani yangu imeshaisha shida yangu.
Okay.
Shida silikuwa ni nipate tu nani tayari. Shika. Haya bwana, asante. Tutaonana.
Njoo kwanza. Njoo mama. Njoo.
Kwamba
Hii yani hili hapa nilikuwa nimeshaanza kutengeneza kabisa. Hiyo asante yako afu unaondoka 1000 bado huja nani.
1000 nje. Nimechukua dafu mimi. Nimechukua dafu.
Si hilo.
Sisi kweli nimechukua.
Na hili hapa nilikuwa nimeshaanza kuchongesha.
Lakini sijachukua. Hili nimekuta liko jalalani, nikalichukua.
Hilo ni nini?
Nikaona na nyama nyama, na mimi shida yangu ni hizi nyama nyama hizi. Hiyo kwa hiyo haina noma bana.
Bro, njoo, rudi tena. Njoo.
Jamaa.
Naomba hiyo hela kwanza.
Hela gani?
Hiyo 1000.
Ya nini?
Bro, mimi nafanya biashara unajua.
Ndugu yangu nimechukua nimenunua dafu mimi. Nilitaka ninunue nikaahirisha. Nikakuta hii dafu liko jalalani, nikaliogota jalalani, nikaona linafaa basi. Shida bwana.
Hivi. Kwa hiyo umenisimamisha mimi hapa nimeacha kwenda kwa wateja wangu kuwawaishia kule. Uwezi jua labda leo ningepita tena pale Ikulu ningefanya biashara.
Ikulu.
Umenisimamisha mimi najua unanunua biashara alafu bro njoo kwanza mara moja. Njoo.
Wewe.
Hivi hautujui sisi kwa nini tuliitwa Ikulu?
Au sio?
Haujui labda sisi ni wale wa nani? Bro. Bro.
Gundi imeisha hii.
Hii ni ofisi bwana.
Mwenyekiti huyo.
Hii ni ofisi bwana.
Mwenyekiti niambie bwana. Vipi?
Sitaki ya salamu asubuhi. Wewe saa hizi saa 2 watu naingia ofisini, wewe umekaa hapo ofisini unakaa. Hichi sio kijiwe, hii ni ofisi ya serikali. Hapa ni kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Wewe umegeuza hapa kuja kupiga story. Tafuta kazi, tuzunguka zunguka, tafuta kazi za kufanya huko.
Kwani serikali ni nini?
Ni wananchi.
Ni wana, na mimi ni nani?
Wewe ni mwananchi ya wananchi.
Ni ofisi ya nani? Ni ya nini?
Sasa
Serikali. Sasa
nisikilize bwana mdogo. Kwa muda huu asubuhi sisi tunaingia kuhudumia wananchi. Wewe mwananchi mwingine ambaye huna matatizo, nenda kafanye kazi.
Mwenyekiti bwana, na wewe mwenyekiti bwana. Mimi niko hapa kwa sababu ya madili madogo madogo. Mtu hapa juu sehemu namuelekeza. Mtu sio ameshinda gari imeisha mafuta nakimbilia.
Nasema hivi, hata kama ungekuwa unakuja hapa ofisini kwa maana ya kuja kutusaidia mambo kidogo, unakuja na hii nguo.
Sawa.
Hii sio nguo ya ofisini. Chomekea basi. Kama unaamua kuja ofisini, vaa smart.
Mwenyekiti bwana, mwenyekiti. Sasa mwenyekiti ngo ina shida gani? Una smart tu. Ukimtuma nani photocopy asireti. Asireti. Ukimtuma kitu chochote akifanikiwa.
Hii. No. Sitaki. Mimi bwana sijapendezewa.
Hata yule diwani wa nani pale. Mbona ananikubariki?
Sawa, mimi nachokuomba achana na kushinda ofisini kama huna kazi. Hii ni ofisi ya serikali ya mtaa, wanaokaa hapa ni mtendaji, sawa, na mwenyekiti. Nyinyi wananchi mnakuja, mnahudumiwa, mnaondoka. Sawa?
Mwenyekiti, naona leo umekuja kitofauti.
Karibuni.
Sawa.
Basi naongea na wageni mara moja eh. Karibu, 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 karibu.
Haya, haina shida mwenyekiti wangu.
Naongea na wageni mara moja.
Mwenyekiti huyo.
Karibu ndani.
Mwenyekiti. Hii dili. Hii dili. Anajifanya tu damu damu anajiingiza anajitoa, anajua, yani anajiweka weka. Hakuwa kuna kitu. Mwenyekiti vipi? Salama kiongozi. Habari. Wewe hii dili, hii dili, hii dili.
Hakuna hata siku moja nimemuona huyo mtu.
Serikali sio mchezo. Unasikia? Ni kwa sababu kuna taratibu lazima ufuate. Lazima nani huko.
Sawa, lakini mimi ninasema kama mwenyekiti sijamuona na kwenye mtaa wangu sina huyo mtu.
Eti kwani mnamtafuta na Nilikuwa naulizia tu kama mnamtafuta nani?
Una wewe vipi? Vipi wewe?
Maana ona
Wewe endelea kwanza, sisi tuko na hawa watu bwana.
Sikiliza wewe, unaona unatufuatilia sana. Vipi si unamchukua mwenyekiti, wewe unafuata nini huko?
Mimi nimeona pale mwenyekiti mmemtokea pale ofisini asubuhi.
Sawa.
Na mimi huyu mwenyekiti nafanya yeye madili mengi, ni mtu mwema.
Huyu kuna issue moja amefanya.
Unasikia Brother K, wewe niacha hawa na viongozi wa serikali haya ya kuhusu.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Mwakalindile ndio na yeye sasa yeye kasema amjui
Hatumjui, ndio na huyu hamjui hata mimi huyu.
Ngoja. Wewe mwenyekiti kwa mfahamu Mwakalindile wewe. Mwakalindile bana jamaa yetu, umeona bana? Jamaa yetu tunapiga naye madili mbalimbali. Unaona bana? Na hata juzi hapo. Hapa juzi hapo tumeuza kiwanja, si ndio? Tumeuza kiwanja kwa kushirikiana na mwenyekiti.
na huyu
Sio hapa mwenyekiti.
Sio
Sasa mwenyekiti, tuseme ni ule Mwakalindile wewe mfahamu Mwakalindile? Unasikia bana, unasikia bana.
Mwakalindile huyo
Huyo huyo. Mimi namfahamu.
mweusi anasema sijui
Bwana we. Ngoja hata picha yake si hii hapa. Mwenyekiti kwa mjue Mwakalindile.
wewe umesema
Kwamba waliuza kiwanja. Unaona sasa mlinizunguka? Wewe mwenyekiti, ngoja mwenyekiti subiri kwanza. Sikiliza nani? Ngoja usinikanyage, subiri tuelezee. Unasikia bana? Huyu ni mwenyekiti, si ndio? Mwakalindile sasa ni jamaa yetu kinoma nakwambia. Mwakalindile, sio hata kiwanja ameuza hapo, amesema ameumbu.
Huyu ni kiwanja
Amkuuza kiwanja, sio amesema hawa ni mimi? Wamesema hawa kama mliuza kiwanja ukanizunguka mkara wewe na Mwakalindile. Na hiyo ni dili ya pili. Unasikia afande? Mwakalindile na huyu na mimi. Ni kitu hicho. Ukimpata huyu, ukinipata mimi, umempata mwenyekiti, umempata Mwakalindile. Halafu ukiangalia mwenyekiti huyu wananipiga vidiridiri vidogo vidogo, mara kapige kopi, mara tume sijui nini, katuletea supu. Yaani wanajifanya wenyewe na madiri makubwa. Unaona mwenyekiti sasa, kumbe mliuza kiwanja.
Mwakalindile huyu
Hamkonishirikisha. Unaona? Mkapiga kimya kimya.
nani, hebu mwache.
Halafu unasikia? Ukimwona ni kama nilivyokuambia, ukimwona huyu Mwakalindile huyu hapa. Tunakunywaga naye pamoja, tunajidai pamoja. Yaani nakwambia mara mwisho
Mara ya mwisho umeachana naye lini?
mimi sijamuona.
jana tu hata picha si hii hapa, hapana.
Hebu
Si huyu hapa. Acha kunikanyaga sasa.
ndo huyu.
Ndio huyu mwenye madevu devu. Ndio Mwakalindile mwenyewe.
Okay.
Na hapo nilikuwa nimeenda kumuunganishia demu hapo, unaona bana. Haya, unaona?
Okay.
Alafu jana walikuwa na hela, walikuwa nadhani ndio walikuwa wameuza kiwanja.
Na hii picha si ya jana hii?
Walinizunguka.
Ni jana saa ngapi ilikuwa hii?
Walinizunguka.
Mara mwisho umesema saa ngapi? Mara mwisho ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa ni mida ya saa
Nani, hebu ngoja hapa, picha inaonyesha tarehe saa 4 asubuhi jana. Hii picha ya mwisho. Na mlikuwa pale pale eneo la mlikuwa
Tunakula vitu bana. Jamani, utanivunja mguu basi jamani. Kwa kweli.
Kwani vipi huko?
Yaani kwambia angalia jamani.
Anajikanyaga mwenyewe.
Ujikanyaga mwenyewe wapi kila saa unapiga na utafikiri tuko una gwaride.
Basi hebu mwachie huyo.
Wewe fanya hivi.
Sawa.
Wewe nipe 5,000 mimi bwana Karindire nampigia simu hapa sasa hivi.
Basi haya nenda kupia huko. Tanganyika jeki huyu.
Kwa kosa gani tena?
Mwenyekiti rudi wewe.
Tanganyika nani?
Utatupa ushirikiano mzuri zaidi.
Ushirikiano ushirikiano.
Mwenyekiti wewe ungerudi tu.
Mwenyekiti kwamba
Sasa huyu ndiye atawaelekeza vizuri.
Tayari.
Mimi nikae ofisini.
Wewe kaka ofisini, huyu atatupa nani zote.
Basi waelekeze wewe huko vizuri.
Sababu mpaka sasa hivi wanawasiliana.
usinikanyage, usinikanyage. Nani amekanyaga jamani?
Wewe usinikanyage mimi.
Mwenyekiti mimi si niko kwa kuomba.
Sikiliza.
Nenda leo. Wewe unajua.
Subiri, njoo mwenyekiti, njoo.
Nani kanifanya?
Njoo kwanza.
Mimi kwanza Mwakalindile mimi
Kwa hiyo huyu mimi atatupa ushirikiano. Kwa hiyo wewe tunaondoka wote.
mimi simfahamu huyo nilikuwa na
Mwakarindile si unasema jana ulikuwa naye, utawaelekeza hawa.
Sisi tuna
jamani, jana mimi sikuwa msibani. Mimi nilikuwa na mwenye nani eti afande.
Nimekwambia wewe utatuelekeza.
Mwambie jana mimi nilikuwa na Mwakalindile mimi. Jana nilikuwa naye mimi eti
Waelekeze.
Wewe ukatupe, wewe una mpaka saa 4 asubuhi uko naye.
nani?
Usinikonyeze, usinikonyeze, usinikonyeze.
Jamani.
Unaona unamkonyeza.
Wewe umenipata, usinikonyeze.
Unaona unamkonyeza.
Mwenyekiti mimi si
Usinikonyeze.
Unaona?
jamani. Mimi si kwenda kwa
Tanganyika jeki wewe unamkonyeza huyu.
Na mimi usinikonyeze.
Hebu twende.
Nenda naye.
ila mwenyekiti nakwambia wewe, mwenyekiti wewe.
Mwenyekiti wewe nenda.
Asante makamanda, mimi nitakuwepo ofisini.
Unapata maua yako mbinguni. Walahi nakwambia unapata maua yako mbinguni.
Mimi nitakuwepo ofisini maafande, mtanikuta ofisini.
Wewe umetupa ushirikiano. Wewe wai ofisini. Sawa. Wewe wai.
Mwenyekiti.
Wewe nenda.
Ya Marambu. Mwenyekiti.
Wewe nenda.
Mwambie mama Njera kila ni. Nasikia.
Kwa haraka haraka unachukua watu 12. We miezi ni hii unaleta stani.
Basi unafikiri ni hii tu. Na vyuma vingine vya maana tu. Hii nimeamua tu kutoka nayo kwa sababu nilikuwa ni katika mizunguko hii ya kawaida kawaida.
Jirani una siri.
Nikiamua kutoka mimi ukinikuta nimetoka kabisa na chuma.
Ni vitu vyako. Hivi ni vitu vyako.
Vitu vyangu watu.
Hii gari yako ni ngumu bana. Umecheki? Unajua gari nyingine ukigusa.
Hii chuma. Alafu
Kwa hiyo hapa nataka kuthibitisha kwamba mchawi wa mtu ni mtu anayekujua. Brother K, wewe ni wa kujificha nisione baraka zako.
Bwana we.
Au kwa macho ya nyama ni kama unaniona mimi ni mchawi.
Hamna, Mungu tu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Unajua.
Yaani katika mwaka utatuua majirani zako ni mwaka huu. Kitu vipi? Mbona umetupiga kwa mbele?
Mambo madogo madogo.
Alafu kulingana na kimo chako hujashuka ukajinyanyua.
Mungu tu mwenyewe aliangalia.
Acha nikupe hongera. Unajua sisi ni wale majirani ambao ukipiga hatua tuko na wewe. Moyo unauma lakini lazima tukuambie.
Ni Mungu mwenyewe aliangalia akaona tu basi.
Na hii matairi ukaamua kuweka hii, hebu njoo kwanza. Wewe rangi yako si nyeusi ukatung'arishia sasa kwa hapa.
Nikang'arisha hapo.
Sasa nikwambie kitu. Nimekufikiria kwa namna nyingi ambavyo utapata hela kuhusiana na hii gari. Unajua hii gari ukiangalia kwa haraka haraka ni ya familia, ni ya biashara. Hii siku ukiwa free na kutafutia kijana mmoja, ujisikii kuendesha gari, unatulia nyumbani, mzigo unapaki pale mochwari, unanyanyua miili mkoani mkoani. Siku nyingine ukisema sasa isitoke da, ikae hapa hapa. Hii unapiga. Unajua hii gari yako kwa haraka haraka unachukua watu 12. We miezi ni hii unaleta stani.
Basi unafikiri ni hii tu na vyuma vingine vya maana tu. Hii nimeamua tu kutoka nayo kwa sababu nilikuwa ni katika mizunguko hii ya kawaida kawaida.
Jirani una siri.
Nikiamua kutoka mimi ukinikuta nimetoka kabisa na chuma.
Ni vitu vyako. Hivi ni vitu vyako.
Vitu vyangu watu.
Hii gari yako ni ngumu bana. Umecheki? Unajua gari nyingine ukigusa.
Hii chuma. Alafu wewe hujanijua mimi. Yaani unaona kama leo hii. Hii nimepiga nimetariki hii. Cheki, afa cheki la kitu changu hiki. Kiatu metariki.
Umemechisha kiatu na gari ya rangi.
Siku nikivaa cha njano napiga na gari ya njano. Kiatu cha njano, kiatu chekundu, gari nyekundu.
Gari nyekundu.
Kiatu cha rangi ya blue, gari ya blue.
Jirani utatuua. Utatutoa roho sisi unajua.
Mambo madogo haya.
Sasa mbona tukisemaga tunataka Alphard ya kwenda mkoani, husemi unayo?
Sipendi kwa sababu watu wana mioyo ya tofauti, watu wana macho macho haya.
Kweli ni hela pia.
Cheki chuma kama hii.
Hey, chuma ni balaa hii.
Gari, mzigo wa maana cheki.
Lakini Jirani, mbona usemagi?
Ah,
Unatushtukiza kila mwaka utakuwa unatoa mzigo mpya. Sema lakini ni ngumu.
Hii chuma hii. Unaona chuma hii?
Nimeona. Hapo nimeelewa.
Watu wananunua vimabati mabati, mimi nanunua chuma.
Sasa ongea na dereva wako, mwambie asiwe na dharau na majirani. Wewe kijana tulia.
Tuheshimiane dada.
Tulia na ongea na bosi wako.
Tuheshimiane.
Mbona hao vijana ukiwapa kazi unaona ameshajisahau. Anaona ni kama mimi.
Dada tuheshimiane.
Sema kwenye
Kaa futi 2 mbele huko. Kaa futi 2 mbele. Kaa futi 2 mbele. Hebu sogea hapo.
Sababu sasa una
Nimekuambia kaa futi 2 mbele.
Metallic.
Metallic.
Dada, hebu sogea hapo.
Metallic.
Metallic kumbe mzigo ni Umenipotezea muda mimi jamani, napigwa na jua.
Metallic.
Mimi nilikuwa naenda kliniki umenichelewesha muda wote na kusifia kumbe mzigo ni wa watu.
Shobo na umbea wenu ndio umesababisha. Wewe ukiona mtu anamfuatilia fuatilia unamng'ang'ania.
Nakufuatilia Kitu wewe unataka kutunyanyasa.
Unataka nini? Unataka nini? Sasa haya sina kitu unataka nini sasa?
Sasa ulikuwa unafanya nini pale?
Na wewe ulikuwa unafanya nini pale?
Mimi nakusifia, najua jirani yangu umeopoa mzigo.
Nilikutuma.
Wewe unafikiri kununua gari ni kama mashati yako?
Au sio? Umbea, mnashinda kutafuta vya kwenu mnang'ang'ania watu.
Mbona wali wamenisafirisha kutoka Mbeya kweli na wakuta watu wamekaa kimya wako serious. Msiba sio kwa mwaka tu Mbeya.
Mtu ameenda vizuri, hatuna kila bana, hatuna kila ni vyaro, hatuna kila kanda. Kaka kaka, umeenda mmoja yo. Ayo. Mama, atakuja kunipokea. Mama, jamani. Ndaka mmempokea kaka, ndaka mmemuuguza.
Wewe yule vipi? Kwani vipi yule?
Unamjua yule?
Yaani vikoba.
Vikoba itakuwa.
Marejesho hayo.
Sasa kinachomgaragazisha pale nini?
Yaani mimi nakwambia ni marejesho yale.
Lakini nyie wanawake mngeenda kumsaidia.
Mama jamani vipi? Mwenyekiti
Bado sijamaliza. Sijamaliza kabisa.
Nini shida? Hivyo mama Abuza ametutokea.
Mwenyekiti, samahani. Mbona nyinyi mko serious?
Mwenyekiti.
Kumbe tuna mwanachama mwingine na hujawahi kutuambia na kucha na faibu. Si mwanachama kabisa huyo.
Ngoja kwanza tuangalie, tumuulize kwanza mama. Mama.
Naam baba.
Hali yako?
Salama tu, poleni. Nimechelewa mmezika.
Mama anakuwa chizi.
Ajiongeza.
Mama anakuwa kichaa.
Mmezika saa ngapi? Hamkuniambia mnazika, mkaniambia. Nahangaika na mabasi nakimbia, kumbe mmezika. Hamniambii.
Hebu kwanza mama, hebu kwanza.
Naam baba.
Nisikilize vizuri.
Poleni.
Kwanza nisikilize mama. Nisikilize vizuri kabisa.
Nimekuja na unga, nimeshindwa kubeba baba.
Hakuna shida ya unga wala nini, wewe tulia.
Malaria inaua watu nyinyi, malaria.
Nisikize mama, kwani una matatizo gani wewe?
Nimekuja kwenye msiba, mimi ndio yule shangazi wake wa Mbeya.
Msiba nani?
Si hapa nimesikia hapa ndo msiba ni kwa mwana.
Mama Abuza
Ajaribu kumnusa, inawezekana amekunywa mjui tu.
Hapa hapana msiba. Hapana msiba.
Wewe maana yake ulipotoka huko unasema kwamba hapa pana msiba. Ndio maana watu wanakushangaa hawa.
Sasa mmejazana nini? Mbona mmejazana kama msiba?
Sikiza. Hapa unasikia hapa umewachanganya watu. Umeelewa? Hapa ulipokuja unalia umewachanganya watu.
Sawa baba.
Umeelewa?
Huyu mama alijua kabisa kwamba anakuja kufanya fujo huku. Unaona amekula mkaptula mkubwa, angalia humo ndani. Wewe alijua akifika hapa lazima ajitu. Mbona umejiandaa msiba gani umejiandaa?
Sasa sikiliza mama tukwambie.
Muuni bwana.
Umeelewa?
Muuni.
Hapa hamna msiba wala nini. Hapa unapopaona hapa. Hii ni ofisi ya watu wanakuja kukopa hapa.
Sehemu ya mikopo.
Mikopo.
Lakini tumkope.
Ni kikundi cha mikopo.
Kwa mikopo. Hivi Unaona wale kina baba wale kula. Hebu angalia wale kina baba, umeona? Wale wote wale wamekuja leo kwenye
na kale kadada na kenye kako ni mikopo.
Mimi nataka niondoke. Sikiliza.
Unaondoka nini?
Mimi nishatoa hela yangu ya marejesho jana, sawa? Nishatoa hela yangu ya marejesho, mimi naomba niondoke.
Ngoja kwanza. Wewe ngoja kwanza. Ngoja njoo kwa njoo.
Saini yangu saini bana huko.
Sawa, umesaini sawa, umempa nani hela?
Mwenyekiti mzee mwenzio angeenda, mwache mzee.
Huyu niacheni mimi nina kazi naye.
Kazi gani?
Vitu vyangu. Vitu vyangu, mambo yangu.
Wewe umetoka kijijini bwana.
Mama mimi.
Wewe mama. Wewe umetoka kijijini?
Mimi nipo mambo yangu. Mambo yangu mzee, wewe unajua.
Taarifa ndo nimezivuruga. Mmesema hapa ni Hapa ni vikoba.
Buza mama.
Mambo ya marejesho.
Mambo ndio mambo yangu.
Wewe kama wewe pumbavu umenichanganya nimelia bure. Kwa nini kabla sijaanza kulia mkusema? Mbona mkusema?
Wewe ukulia bure bwana, ukulia bure. Wewe huyo tapeli atakuwa.
Mambo yangu. Mimi ndio mambo yangu mama, mimi ndio mambo yangu, wewe ndio mambo yangu. Mimi ndio mambo yangu.
Sasa mmesikia jamani? Kama tulivyozungumza. Kama tulivyozungumza. Hawa watu wengine hawa saa nyingine matapeli hawa. Wewe anatoka huko analialia hapa, sina nauli ya kurudi nyumbani. Ninamchangia. Na wengine hapa na wadai, wewe nakudai. Mimi nakudai. Nasema nakudai. Nakudai. Na wewe hujarudisha marejesho.
Unanidai 2000 babangu.
2000 za nini? Nakudai marejesho urudishe.
Mate.
Mate ya nini? Sina mate.
Mimi nina kazi ya kufanya. Mimi nina
Agenda yetu leo kurudisha marejesho ya fedha.
Sasa unawadai ubaki nayo
Ubaki nayo.
Hapa anakuja polisi anawakamata wote. Atawakamata. Njoo wewe.
Wewe maliza basi tuondoke.
Unakwenda